Twende. Pole pole. Twende. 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 Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na muhdhar, yeye atatuambia amana hii imetoka wapi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tumefika hapa tukafanya connection ya submersible pump. Na alhamdulillah ufadhili huu umetokea kwa ndugu zangu na wazazi wangu inshallah. Alhamdulillah sasa hivi tumefanya connection ya submersible pump ikawa vizuri na ikapiga maji kidogo, lakini kuna changamoto kidogo, na hiyo changamoto ni kuwa maji yanamalizika na kuwa inahitajika servicing. Michanga yamepanda juu kidogo, na kufanya kazi hii itatukallif karibu 150,000 kwa ajili ya kutoa yale michanga na maji yapate kuingia vizuri, na inshallah watu wetu na jamii hii ni ya Kiislamu inshallah wapate maji vizuri na waweze kusaidika inshallah.
Labda water pump mbili hizi zimetoka wapi?
Hizi water pumps zatoka kwa Vicon Machineries. Alhamdulillah kuna submersible pump moja na surface pump moja ya 1 horsepower ya kusaidia kusukuma maji mbali zaidi.
Wabaad, alhamdulillah tushafika katika eneo la Kwale Prison na tumeweza kufika na ile water pump ambayo ilikuwa inahitajika katika eneo kama hili, water pump ambayo ina uwezo wa kusukuma maji mpaka kwa misikiti miwili na jamii nzima ambayo inaoishi katika maeneo kama haya. Na si tu water pump moja peke yake, bali na water pump ya pili ambayo ameituma pia, ambayo imehitajika katika eneo hili hili la gerezani. Lakini pia kuna ndugu yetu mwingine ambaye alinipigia simu katika eneo la Kisauni, akanambia niende kwake na akanipatia water pump nyingine ambayo gharama yake ni shilingi 60,000, lakini water pump kama hiyo haikuweza kufaa katika eneo kama hili. Insha Allah tutaangalia ikiwa ni msikiti wowote ambao kwamba tutapata wahitajia, tutaipeleka katika msikiti kama huo. Na pia tuko na watu mbalimbali ambao wametutumia amana zao za kifedha, mmojawapo ikiwa ni mama kutoka Nairobi ametutumia shilingi 5,000, mama mwingine akatutumia 5,000 pia, na mama mwingine akatutumia shilingi 500, na mwingine akatutumia 400. Hao ni baadhi ya wale ambao wameweza kututumia amana zao, mbali na wale watu ambao walitupigia simu wakatuambia wataka kuchangia juu ya jambo kama hili, lakini tukawaambia ya kwamba tayari ashajitokeza mfadhili na kuweza kusimamia mradi kama huu. La kusikitisha ni kuwa baada ya kufika katika eneo kama hili na kuleta mashini kama hizi, tumekuta kuna changamoto zaidi. Tutamsikia mkuu wa gereza kama hili atatuelezea na baadhi ya wasimamizi wa maeneo kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Hassan, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa gereza hii ya Kwale. La kwanza tunashukuru ndugu zetu IQ for Youth. Tunashukuru kwa kutuletea ile pump. Hakika tumeitamani sana. Tulikaa muda mrefu bila maji, lakini mashallah Mwenyezi Mungu awajazie, na kwa wale ambao wamefanya hayo kazi Mungu awapatie baraka na jaza yake. Hatujatarajia hii shida ambayo tumeona sasa hivi, kwa sababu wataalamu wanasema wameitia ndani pump, lakini pump yafanya kazi, lakini pale ndani naambua mchanga imejaa, na hii mchanga ni mpaka itolewe, na ile njia inatolewa ni hii njia ya hydraulic, sio ile njia ya manyo ambayo inafanywa na mtu binafsi. Sasa ni mpaka mashini ikuje ile hydraulic iweze kutoa hiyo, na gharama yake ndio hiyo ambayo ni 150,000. Itabidi sasa mpaka ile ifanyiwe ndio maji iweze kupatikana. So tunashukuru na tunasema tu tusaidike, kwa sababu hakika wale jamii wanategemea maji, isipokuwa pia wafungwa Waislamu wale majirani hapa. Mnaona hali ya kiangazi imekuwa ni kali mno, na tumeanza kupigwa na kiangazi, na maji pia yameanza kushuka chini, yameanza kukosekana katika hii sehemu. Hata mnaweza kuangalia hali vile ziko, kila mahali imekauka. So yetu ni shukrani na bado ni ombi zaidi kwenu nyinyi watu. Asanteni sana.